Kwingineko ni kwamba chuo kikuu cha Mount Kenya kimetia saini mkataba wa makubaliano na Australia ili iwaajiri wauguzi katika nchi hiyo. Ni kutokana na upungufu wa wauguzi katika sekta ya afya nchini humo. Georg Willeit ambaye ni makamu wa mwenyekiti wa shirika moja la ustawi wa jamii amesema kuwa wanafunzi watakaochukuliwa watapewa mafunzo maalum ili kuzoea hali ya nchi hiyo. Aidha, amesema kuwa chuo kikuu cha Mount Kenya kinatoa mafunzo ambayo yanakaribiana na ya Australia katika sekta ya afya, hivyo basi itakuwa rahisi kuwaajiri wauguzi kutoka chuo hicho.
We are a tiny little country in Europe, but we need the professional healthcare workers from Kenya, and that's why we approached Mount Kenya University already a few months ago, and we worked hard, and now today we achieved to sign a letter of intent, which is very important for the Austrian healthcare sector, which is very important for my organization. The Kenyan healthcare system is very much developed, it's very much professional, and we did a lot of work before we came up to sign this letter of intent, because we compared the curricula of the Mount Kenya graduate students, and we compared it with the Austrian authorities and the Austrian curricula there, and there is a very high fit. 80% of what the students learn here is the same like they learn in Austria. So there's an immediate fit of these healthcare professionals to the healthcare sector in Austria. So that's quite good. That's one of the major reasons, the profession. Second reason for me is the knowledge of the English language, because this makes working together easier.
Kwingineko.